Baba, tunakuomba utupandishe juu katika imani. Tunakushukuru kwa sababu ya upendo wako juu ya maisha yetu, hasa wakati huu umetukusanyisha kwenye nyumba yako ili ukanena nasi. Tunakuomba Roho Mtakatifu ukachukua wakati huu na ukanena nasi. Tumefungua mioyo yetu kwako ili Baba ukaweka neno lako kwenye mioyo yetu na utusaidie kutii. Ninaposimama na wengine wameketi, naomba uwezo wako Roho Mtakatifu. Tusamehe dhambi zetu zote ili tukamilike katika jina lako. Na katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Ninaomba tuketi. Bwana asifiwe. Haleluya. Natangulia kusema jina langu. Ninajua ya kwamba wengi hamjanisahau sana na kuna wengine pengine ni wageni. Naitwa Alice Karanja. Nimeokoka, Yesu ni Bwana, ni Mwokozi wa maisha yangu. Tunahudumu kule, bado tulienda Kangemi, na wakati huu ningetaka kuleta salamu za familia yangu, hasa mchungaji ambaye hangeweza kuja kwa sababu ni wiki ya guild, na kama vile mnajua mchungaji anakuanga ndiye chaplain wa WOMAN'S GUILD. Kwa hivyo haingekuwa rahisi tuwaache ndio tukue hapa. Tena nataka kuchukua hii fursa nishukuru mchungaji anayesimamia parokia hii Reverend PK kwa sababu ya hii nafasi umenipa. Nasikia tu nimenyenyekea nikijua ya kwamba ni heshima kubwa. Na tena nashukuru Reverend Pauline ambaye aliniita wakati mchungaji alikuwa likizo, na sikuchukua hiyo jambo kama ni la kawaida. Nilikuwa na many reasons ya kukosa kukuja, lakini nikakumbuka nimeitwa, na ni wakati niliitwa nilisema kazi ya Mungu ndio mbele, ingine yangu ni ya nyuma. Tumekuja na kijana wangu anaitwa Karanja, sijui ameketi wapi. Karanja Shalom. Ni kama ametoka. Unajua yeye ni mwanalika na hawana hiyo nguvu ya kukaa bila kufanya kitu. Wanakuanga na energy mingi, na ni vizuri kama kanisa tunawatumia vizuri, kwa sababu vijana wako na nguvu. Tukiwaambia waketi sana wanamboeka. Kwa hivyo ako na mimi na ninamshukuru kwa sababu alichukua hiyo hatua ya kunileta. Wengine wako salama, Wambui na Wanjiku bado wanaendelea na masomo. Hiyo sio ya muhimu sana. Tumekusanyishwa siku ya leo, imekuwa ni wiki ya WOMAN'S GUILD tangia hapo Monday. Tulianza vizuri, na wale ni wamama ninawashukuru kwa kufuatilia mwito wetu, na tumekuja leo ndio climax. Sijui climax inaitwa tamatisho. Wale wanajua Kiswahili sana kuliko mimi, lakini neema ya Mungu iko juu yangu, nitaongea Kiswahili. So tumekuwa na wiki ya guild na tumekuwa na lengo au maudhui ile imekuwa ikituongoza, na dhimu yetu ya mwaka huu inasema tukaze mwendo kuendelea mbele. Ningetaka uambie huyo mmeketi pamoja na yeye, umwambie akaze mwendo kuendelea mbele. Katika kila jambo, kama uko kwa familia, kaza mwendo uendelee mbele. Yule ako kazini, biashara, katika pahali popote Mungu amekuweka. Mungu anatuambia siku ya leo tukaze mwendo. Tukitafakari yale maneno tumesomewa, somo letu la kwanza, Isaya anatoa unabii kwa wana wa Israeli walipokuwa pale Babiloni katika nchi ya utumwa. Akawaambia, akawakumbusha Mungu wao vile amewafanyia, na akawakumbusha ile miujiza yote aliwatendea. Na hapo mstari wa 15 18 akawaambia wasing'ang'anie yale ya zamani. Yaani wasitafakari tu yale imepita, lakini waone mengine mapya Mungu ako tayari kuyafanya.
Na hapo chini akasema anatengeneza njia jangwani, anatengeneza njia pasipo na njia. Nilikuwa najiuliza ni kwa nini Mungu anatuambia tujikaze mwendo. Hili ni neno ambalo linatumiwa sana sana na wale watu wanapendana. Unaweza kuta mzazi anaambia mtoto wake jikaze utatoboa. Wale wako shule, walimu wanatuambia kila wakati tujikaze tutafaulu. Hata katika maisha hata ya huduma, maybe ni viongozi wa kanisa au ni mchungaji, saa zingine tunawaambia usijali, wewe jikaze mpaka ufike mwisho. Katika somo letu la pili, Paulo naye alituma barua kwa Wafilipi akiwa korokoroni pale Rome, akawaambia wajihadhari sana, sababu kuna wengi walikuwa wamejitokeza, na yeye ndiye alianza hiyo kanisa na akawaleta kwenye imani ya kumjua Yesu Kristo, na kukajitokeza wengine waliofunza mambo tofauti ya kwamba kwa wewe ndiye ukuwe mkamilifu katika imani ni lazima ugetii sheria. Paulo akawaonya wasifuatilie hao, na akawaambia yeye kama ni kujigamba au kujilinga na mambo ya kimwili, alikuwa na sehemu kubwa ya kujilinga, lakini hayo yote aliyahesabu kuwa si ya maana. Aliyaona kama ni takataka. Ukisoma na Biblia zingine anasema mambo ingine. Yaani hayo mambo yote walioona ni ya maana, kwa Paulo aliyaona yote si ya muhimu. Ile jambo ilikuwa ya muhimu ni kumjua Yesu Kristo, kuwa kama yeye na kujua nguvu zake. Bwana asifiwe. Sijui ni mambo gani wewe inakuvutia katika njia yako, katika safari yako ya Ukristo, hata katika huduma yako ya kama mama wa guild. Sijui ni gani yeye yale unazingatia. Sijui kama umeingia tu kwa kanisa ili ukuwe memba tu, au uko kama Paulo, yeye anasema hayo yote nimeyaweza, nimeyafaulu, hayo yote nimetii sheria, nimekuwa mtakatifu kulingana na sheria. Lakini uamuzi wake au lengo lake moja lilikuwa hili: kumjua Yesu Kristo, kujua nguvu zake, kufanana na yeye na kujua nguvu ambazo zilifanya yeye afufuke. Ni vizuri kujiuliza lengo lako au mwito wako, kwa sababu sisi wote ambao tuko katika safari ya wokovu, wale wote ni Wakristo, sisi wote kama Wakristo, hasa hata wale tunasherehekea wiki yetu kama wamama, tunasema tuko na mwito. Ni vizuri kujiuliza, mwito wangu ni wa haya mambo yote yanaonekana au ni ya mambo yaliyo juu? Tumeimba wimbo mzuri, natazamia mbinguni pahali lengo lako liko. Sijui lengo yako ni nini. Sijui kama umefika mwisho. Sijui ni pahali umesimama unasikia kana kwamba mimi nimehitimu yote. Umetoa pesa. Tulichekeshwa Sunday Monday na mchungaji wetu akituambia unaweza kosa hata kutoa kwa sababu ile pesa umetoa guild inaweza hata nunua gari. Sijui umekwama hapo wewe au uko wapi? Bwana asifiwe. Mungu anatuambia tujikaze, tuelekee kwenye lengo. Hii ni kumaanisha mahali tumefika sio pale Mungu anataka tuwe. Kuna wamama wengi wamepotea katika dhambi. Kuna vijana wengi wamepotea katika dhambi. Kuna watu wanaishi karibu na sisi na hawajai mjua Yesu Kristo. Mungu anatuambia tuzingatie hiyo mwito yake wa kiungu ambayo uko katika ndani yake Yesu Kristo. Paulo alisema nia yangu au lengo langu ni kumjua Yesu Kristo, na diposa aliweza kutupilia yale ingine yote, akayaona si kana kwamba ni ya muhimu kwake, aliyahesabu kama ni ya bure. Kwa sababu wakati mwingine Unaweza kuwa unataka kusonga mbele, lakini mambo yale umepitia, yengine ni ya kusherehekea, yengine ni machungu, yengine ni mateso, kwa sababu haya yote Paulo alikuwa ameyapitia. Lakini ye akaamua lengo langu ni moja. Sijui lengo lako ni gani. Sijui ni mambo gani wewe inakuzuilia kukaza mwendo wako kuendekea mbeleni. Safari ya Mkristo ni kama ile what do we call it? The race. Ni kama mtu ako katika bio. Na hii bio si kama ile ya sprint, ile ya haraka, ni marathon. Wakati umejuana na Yesu Kristo, unaingia katika hiyo Bwana asifiwe, hiyo bio. Najua nafurahi sababu unajua nini nataka kusema. Unaingia katika bio. Na hakuna mwanariadha yeyote anaingia kwenye bio. Wale wanakimbia, unajua kuna wengine wanakimbia huku, hata saa zingine tuna jog. Unaweza jitokeza kila asubuhi ni kujog, lakini nia yako maybe ni kukeep fit au ni kupoteza weight. Hakuna mtu anaendaga kwa uwanja bila lengo. Na wale wanaingia kwenye mbio wanakuanga na lengo. Ni vizuri kuuliza, uko katika mbio, lengo lako ni gani? Mungu anataka tujikaze. Ningetaka tuangalie mambo matatu ambao tutajifunza kutokana na hili neno tumesoma. Kitu ya kwanza ni lazima ujitahidi kusonga mbele. Ni lazima mimi na wewe tujitolee kusonga mbele, ndio tuangalie mahali tunataka kuenda. Tukikumbuka ya kwamba hata kabla hatujazaliwa Mungu alikusudia tukue mahali fulani. Hakuna mtu ambaye anaishi katika ulimwengu hana nafasi yake ndani ya Kristo. Na kila mtu ambaye anaishi kuna mahali Mungu angetaka uwe. Na mahali Mungu amekuwepa katika kila hali ya maisha. Kuna wale ni wazazi, kuna wale tuko katika familia, kuna wale tuko katika huduma, kuna wale tumeajiliwa. Ni vizuri ujue Mungu amekuweka hapo akiwa na lengo akupeleke pahali. Na ndipo anatuambia ndio uende kukimbia na uweze kuendelea na maisha, ni lazima uone na ujikaze kwenda pale mbele. Ni kuangalia mbele na tena kuangalia juu. Kwa sababu ukiangalia mbele tu bila kuangalia Mungu ambaye amekuita, utapoteza bia. Tujikaze na tuendelee mbele. Njia moja ya kufanya mtu aonekane amekamilika, hata watoto, ukitaka kujua mtoto amekamilika ni kuangalia the focus. Mtoto akiingia class au akiingia kwenye darasa na ameweza kufocus kutoka darasa la kwanza na la mwisho, hii ni njia moja ya kuonyesha huyo mtoto amekomaa. Na yeye Mkristo ambaye anaonyesha ya kwamba amekomaa katika hali yake ya kiroho, ni hiyo hali ya kuwa anaangalia pahali anataka kwenda. Sijui wewe unajua ni wapi unataka kwenda. Ni lazima ukuwe na mahali wewe unataka kwenda. Na kama na njia moja ya kujua, ni lazima ukuwe ndani yake Mungu. Kwa sababu Mungu ndiye ako na hatima yetu. Wakati alituumba, kuna mahali au kuna nafasi pahali angetaka tufike. Na tukiwa tu ndani yake ndipo tunaweza ona au weza kuona pahali anataka tujua Kristo. Kwa hivyo ukimjuana na Mungu, hapo ndipo unaanza safari ya kuweza kuona mahali unataka kwenda. Na ukiona ni wapi unataka kwenda, hapo ndipo unaanza kukaza mwendo ndio uelekee pahali unataka kwenda. Bwana asifiwe. Wakati nilipokuwa nikikuja, ni lazima ningejua ya kwamba ninaenda wapi. Na hapo Wakristo, hapo ndio tunapotea njia. Unakuta mtu anaingia kwa huduma lakini hakujui ni nini anatafuta katika ya huduma. Inakuwa ni wakati mgumu, tuko wengi lakini hatusongi mbele. Ni kwa sababu ya nini? Hatuna lengo. Hatujui pahali tunataka kuelekea. Mungu anatuambia Ametuita tujikaze mbele. Na mtu anajikaza ni mtu ana pahali pa kuelekea. Mungu anataka tujikaze, tuendelee mbele. Na mbele ni wapi? Ni pahali Mungu anataka tuwe. Na huwezi jua pahali unataka kwenda kama hamna uhusiano na yeye. Jambo la pili, lazima tuwe watu wanyenyekevu. Paulo akasema, hata kama nimeyatupilia yote, hata kama ninasema ya kwamba hii ndio nazingatia, naona kwamba sijakamilika, sijaweza kuyashika yale yote nimeweka. Akanyenyekea, akajua ya kwamba si kama amefika pale. Na wakati mwingine unaweza kaa uone kama umefika. Sijui wewe kama unaona umefika, umekaa kanisa miaka yote. Hata wengine tunaweza sema kama mimi nimezaliwa PCEA, nimeolewa PCEA, nafanya kazi PCEA, naweza kaa hapo nitosheleke. Lakini Paulo akasema si kana kwamba nimefika, naona haya sijayashika yote, lakini kenye ninafanya ni kujikaza ili niweze kufika mahali nataka. Tuwe na watu wa kunyenyekea. Na ukinyenyekea unaachilia nguvu za Mungu zifanye kazi juu ya maisha yako. Biblia inasema katika kitabu ya Proverb. Proverb ni nini na Kiswahili? Mithali. Mstari wa 6, mlango wa mstari wa 5, mlango wa 3, mstari wa 5 na 6. Biblia inasema, trust the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. Wakristo ni lazima, hata kama unataka kwenda, ujue sisi ni wadhaifu. Wewe na mimi tu wadhaifu, hatuwezi na nguvu zetu. Ni lazima tunyenyekee mbele ya Mwenyezi Mungu ambaye ametuita. Tumwambie, kwa nguvu zangu siwezi, lakini nataka kufika pale mbele na siwezi. Na unanyenyekea kwake. Na tunaponyenyekea, yeye anachukua ushukani juu ya maisha yetu na tunatuwezeza na atuwezesha kufika mahali anataka tufike. Bwana asifiwe. Tuwe wanyenyekevu. Jambo la mwisho, ndio tuweze kufika kwenye lengo, lazima tujitahidi. Bwana asifiwe. Tujitahidi. Paulo alijitahidi sana. Kitu ya kwanza alifanya ni kusahau yote yale yalikuwa ya maana kwake. Alikuwa na lengo zake kama binadamu. Alikuwa na mambo yake yale ameyashika ni ya maana kwake. Lakini kenye alifanya, aliyatupilia yote. Bwana asifiwe. Kujitahidi hata kuacha na maisha. Ile mambo inakuzuia ukaweza kuhudumia Mungu kwa ukamilifu. Kuna yale mambo umeshika. Mungu anatuambia tujitahidi, we be determined. Kitu ya kwanza ni kusahau yote, kutupilia yote. Kwa sababu ukiwa katika hii safari kuna vizuizi mingi. Wengine ni yale mambo tunaambiwa. Yengine ni ile mambo tunasikia. Yengine ni ile mambo tumepitia na inakaa kama vizuizi, hatuwezi endelea. Ni lazima tukue determined. Bwana asifiwe. Tujitahidi, ni kujikaza. Hata mtu akiwa katika riadha, ukiwa katika hata hujakamilisha safari yako, ni lazima ujitahidi, ujiweke nguvu. Hata kama ukijua wewe ni mdhaifu, na kujiweka nguvu katika maombi. Bwana asifiwe. Njia moja ya kujikaza na kutia bidii katika safari ya wokovu au safari ya kuelekea kwenye lengo mahali Mungu anataka ni kunyenyekea na kutegemea nguvu za Mungu, kutegemea nguvu za Roho Mtakatifu, hata kusoma neno lake Mwenyezi Mungu ambalo linatupa nguvu, kutegemea Roho wake Mtakatifu. Yesu Kristo wakati alikuwa alikufa na akafufuka na akajionyesha kwa wanafunzi wake katika kitabu cha Mitume mlango wa kwanza hapo mstari wa 8, aliwaambia msitoke hapa kama hamjapokea kipawa ambacho Mungu aliwaambia.
Akawaambia mtapokea Roho Mtakatifu naye atampa nguvu. Wakristo, hata kama tunataka kuendelea, tunahitaji tujikaze. Na kujikaza kwetu ni kutegemea nguvu za Roho wake Mtakatifu ambaye anatupa nguvu ya kuendelea. Bwana asifiwe. Tutegemee Roho wake Mtakatifu. Tusome neno lake, kwa sababu neno lake imeandikwa kila zote ahadi Mungu ametuambia. Wakristo, watu wa Israeli walipokuwa pale, Mungu akawaambia yale yote alikuwa amewafanyia. Aliwakumbusha yale agano yote alikuwa amewaambia. Kwa sababu wakati umesoma neno lake Mungu, hapo ndipo unaelewa ni yapi Mungu amekuambia, ni yapi Mungu angetaka ufuatilie. Na ukisoma neno lake unapata nguvu ya kuendelea. Ukitegemea Roho wake Mtakatifu, anakuwa ndiye anakusaidia na kukupatia nguvu ya kuendelea. Bwana asifiwe. Tuwe watu wanyenyekevu. Tuwe watu wa kujikaza kuendelea mbele. Na tuwe watu wa kujitahidi kwa kuamini nguvu zake Mungu, kwa sababu sisi ni wadhaifu. Tungetaka kufika pale, kwa sababu ya udhaifu wetu tusiweze kufika. Lakini tukitegemea Mungu yeye ambaye ni mwanzilishi na ndiye atakamilisha imani yetu, kwa hakika tutaweza kushinda na tutaweza kufika mahali yeye tu angetaka tufike. Mungu atusaidie hata kuamua kuendelea. Najua kama wakati huu ni wakati mgumu sana, na unaweza shindwa hata wakati mwingine unaweza shindwa hata kutoka kwa nyumba kwa sababu ya yale mambo. Wengine uko kwa biashara, unaweza shindwa hata kutoka, ushindwe. Jana nilishida hivyo. Kuna wengine tumegojea Mungu atupatie nafasi ya kufanya kazi, hatujaweza. Hata ninadhani hata ile mambo tunasikia katika kanisa, ati watu wanatoa fake notes, inaweza kuwa ya kwamba hujazoea kukuja nyumba ya, na hiyo si sababu ya kufanya tulete fake money. Lakini inaweza kuwa ni mtu alikuwa desperate, akaleta kenye tu alikuwa ameona. Lakini Mungu atusaidie tusikufe moyo wa Kristo. Mungu akaambia Wanaisraeli, tazama niko karibu kufanya jambo jipya. God is about to do a new thing. Na anasema atatengeneza njia pasipo na njia. Tukimwamini, tukiweka imani yetu kwake, ninajua ya kwamba yeye ni mwaminifu na atatengeneza njia pasipo na njia. Atafungua milango mahali imefungwa. Bwana asifiwe. Only if tujue ya kwamba tuna pahali tunapelekwa na Mungu. Pahali tumefika si pale angetaka tuwe. Kuna mahali mazuri, kuna mambo mazuri Mungu angetaka tuendelee kuwazingatia. Na sababu yeye ametuita na ni mwaminifu, tuendelee kutegemea nguvu zake, tuendelee kumwamini na tuendelee hata kujitoa kwake ili atuongoze. Na kwa hayo yote ningeomba tu Mungu atusaidie na tuamue, kwa sababu yeye ni mwaminifu. Katika jina la Yesu na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. God bless you. Ningetaka kuita mchungaji ili aombe kwa sababu ya neno.
Amen. Na tuombe pamoja. Tunakushukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunena na mioyo yetu na kutukumbusha ya kwamba umetuita, na tamanio lako ni kwamba tukaze mwendo ili tuweze kufika kwenye lengo. Tusaidie kila mmoja wetu kujua kiini na maana ya mwito ambao tumeupokea na kufahamu ya kwamba bado hatujafika, ili tuweze kujitahidi tukitegemea ya kwamba utatuwezesha. Miongoni mwetu kuna watu ambao wanapitia hali ngumu. Unapotuita katika mwito huu, twakuomba ewe Mungu uwakumbuke, uendelee kusikia maombi yao ya imani, ukijibu kadri na mapenzi yako kwa utukufu wa jina lako. Walio wagonjwa uwaponye, ambao bado kwanza hawajaanza hii safari Uwasaidie kutengeneza ushirika wao nawe, ili mwishowe, ewe Mungu, kusudi lako juu ya maisha yao likatimie. Kaa pamoja nasi hata tunapoendelea na hii ibada, kwa maana hili ni ombi letu la imani katika jina la Yesu Kristo aliye.